Leo ikiwa ni kumbukizi ya kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hayati Edward Moringe Sokoine, Ayo TV imefika katika kanisa la St. Joseph jijini Dar es Salaam, ambapo familia ya hayati Sokoine imeandaa ibada maalum ya kumbukumbu ya miaka 37 tangu kifo chake.
Jumuika nasi siku hii ya leo kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 37 toka mpendwa wetu na kiongozi wetu alipotwaliwa kwenye maisha haya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mpendwa wetu, na kiongozi wetu Edward Moringe Sokoine, ambaye alitumia zawadi ya maisha yake kumtumikia Mungu kwa kuwatumikia watu wa taifa letu kwa amani na kwa upendo. Historia ya maisha yake ni kitabu kilicho wazi, kitabu ambacho kinaweza kutuongoza na sisi kutenda yale yaliyo mema kwa ajili ya faida ya nchi yetu na watu wake, na pia kufurahisha machoni kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumkumbuka kwa kuyaenzi mema yote aliyoyafanya. Vitabu vitakatifu vinatukumbusha kwamba sisi binadamu si wakamilifu. Roman chapter 3 verse 23 inasema, "For all have sinned and have fall short of God's grace." Tuendelee kuombeana ili Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu na kuwasamehe wale waliotangulia mbele ya haki pamoja na kiongozi wetu na mpendwa wetu, ili hapo baadaye basi wengine watakaokuja baada yetu waweze kuyafurahia maisha yetu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyotupa na pia kwa maisha ya wale waliotangulia. Kwa niaba ya familia, napenda tena kukushukuru Baba Paroko pamoja na waumini wenzetu kwa kujumuika nasi siku hii ya leo. Tunasema asanteni sana kwa kushiriki kwenye ibada hii. Asanteni.